Kibali na upendeleo tuko hai. Nimeona kwaya mbalimbali zimeimbwa hapa, lakini ni kwa ajili ya uzima ambao Mungu ameweza kutupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyesimama mbele yenu naitwa Anna Moses Mwamakula, lakini nimesimama kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye mlimwalika mahali hapa. Mlimwalika Sarah Wailes Mwangasa, mtoto wenu katika imani, yuko Tabora kwa ajili ya usimamizi wa UMISETA. Ni zoezi la kitaifa, ameshindwa kuhudhuria mahali hapa, lakini alipenda mno aweze kujumuika nanyi mahali hapa. Kutokana na hekima zake akasema, pamoja na kwamba nimesafiri kikazi, akaniomba mimi ili niweze kumwakilisha mahali hapa. Angekuwa mtu mwingine angeweza kusema kwa sababu sipo basi acha iende, lakini kwa sababu anatambua umuhimu wa harambee hii ameona ni vyema akanituma mimi mwakilishi ili niweze kumwakilisha kile alichonacho. Harambee oye! Nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana. Baba mchungaji amesema ndo tunaanza, hata sakafu hamna, lakini baba mchungaji, nachojua ni kwamba neno la Mungu lipo mahali popote. Mimi nimefurahi kuwa mahali hapa, nina imani ninavyotoka nitatoka na upako mkubwa tu sana. Neno la Mungu na imani limesimama hapa. Baba mchungaji, neno la Mungu halichagui. Kikubwa na waombeni Mungu aweze kuwasaidia ili liwe kanisa lisimame na liwe na muonekano mzuri. Siku nyingine na imani tutakuja kukanyaga kwenye malumalu. Mungu atusaidie sana katika hili. Naomba niwakilishe salamu yake. Kuna bahasha amenipa. Bahasha hii baba mchungaji Sara anachangia shilingi 500,000 katika harambee hii. Mchungaji, nina imani mnamtambua Sarah Mwangasa kiimani ni mtoto wenu, lakini ninaomba mumweke katika maombi. Ni binti mwenye ndoto zake, mwenye maono yake kubwa, anaomba dua zenu, maombi yenu kwa Mungu muweze kumuombea ili ndoto zake na mambo mengine yaweze kwenda sawa. Kila kitu tunachofanya hapa dunia bila neno la Mungu, bila wachungaji kutuombea, huwa mambo hayaendi. Kwa hiyo tunaomba baba mchungaji, unapoomba basi baraka nyingine usimsahau Sarah Mwangasa, yuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikabidhi bahasha hii kwa niaba ya Sarah Mwangasa. Asante baba. Asante. Asante baba. Asante. Mnamtambua kama mtoto wenu kiimani, lakini mimi Sarah Mwangasa pia, kama sitasema hili baba mchungaji, mimi namtambua kama ni kiongozi wangu kwenye jumuiya ya wanawake ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa baraza la UWT mkoa wa Mbeya, hivyo namtambua kama ni kiongozi. Nimekuja kumwakilisha babangu. Kikubwa tuko pamoja. Asante sana baba mchungaji. Naomba nami nipokee baraka zako.
Nashukuru sana.
Amina.
Mungu awabariki watu wa Mungu.
Amina.
Kwa kweli tunatiwa faraja kubwa sana.
Amina baba.
Sana.
Amina.
Na tutaendelea kukuombea wewe mwenyewe binafsi.
Amina baba.
Sala tutaendelea kumwombea bila kumwacha.
Amina baba.
Hii sadaka mbele ya madhabahu inasema mbinguni.
Amina baba.
Hapa ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hii imeisha postistwa moja kwa moja mbinguni kwenye madhabahu ya Mungu.
Amina baba. Amina baba.
Kwa hiyo tutaendelea kuomba na kudai, kwa sababu Mungu amesema daini.
Amina baba.
Kwa hiyo nakushukuru sana.
Amina baba.
Mungu akubariki.
Amina baba. Amina baba.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Mimi ninaitwa Mchungaji Mpoki Simoni Mwaisumo, ndiye mchungaji kiongozi katika parishi hii ya Kyela, kanisa la Lutheran Afrika Mashariki. Ninachukua nafasi hii kumshukuru sana mama yetu Sarah Mwangasa kwa kutuona hata sisi kana Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki hata kutuchangia kwa namna ambavyo mama umejitoa kwa moyo wa ukunjufu kabisa. Hilo tunakushukuru sana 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 sana. Hatuna namna, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe kukubariki kwa ajili ya kwaya yetu hii ya Amani Kwaya katika parishi hii ya Kyela. Kwa kweli umetutia nguvu mno kwa mchango wako, kwa sadaka yako ambayo imekuwa ni sehemu ya kupata vyombo katika parishi yetu. Kwa kweli tulikuwa hatuna vyombo, lakini kwa msaada wako ambao umejitoa bure kwetu, kwa kweli tunakushukuru sana. Pia nitoe shukurani kwa Mheshimiwa diwani viti maalumu ambaye umemtuma kwa kufika kwake mahali hapa. Manake na yeye angeweza kukataa kutokufika, lakini amefika na mwenyewe. Tunakushukuru mama kwa ajili ya kazi ambayo umekubali kuja kutuona wana Keikamu hapa Kyela mjini. Hilo tunatoa shukurani sana kwenu nyote, lakini Mungu asiwasahau katika kazi yenu. Ninaomba sana Mungu awe pamoja nanyi, aendelee kuwa pamoja nawe popote unapofanya kazi, ili milango iendelee kufunguka.
Kwa majina naitwa Nyemike Rutami Mwasipu. Ni mwenyekiti wa kwaya ya Amani katika kanisa la Lutherani Afrika Mashariki, ambayo tuliomba tushiriki pamoja na dada yangu na kiongozi wangu Sarah Mwangasa kwa siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 6 2024. Lakini kwa bahati nzuri sana Sarah Mwangasa toka mwanzo tumeshirikiana naye kwa mawasiliano, na tunakushukuru sana kwa kuwa hujatuacha, kwamba Mungu aendelee kukupa afya njema, kukutumikia katika sehemu mbalimbali, na hasa kwetu huku ambako ndo Kyela na wewe ndo nyumbani na sisi ni nyumbani, pamoja na kwamba unafanya kazi nyingi sana za sehemu mbalimbali za kijamii, na tupo tayari kukuombea kwa muda wowote katika kiu ile ambayo unataka, kwa muda mwingine wowote, kwa siku zingine, kwa miaka mingine. Tuko tayari kuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho. Niseme tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Anna Mwamakula ambaye ulimtuma kuwa mwakilishi wako. Anna Mwamakula amekuwakilisha vizuri sana.